Nilijua there is a day hizi vitu they are going to happen. Kwa kila ambaye alikuwa anaongea unafiki anamwongelea Nasibu vibaya. Kuanzia Shiva Mafoto, sijui Shiva Mafoto alikuwaga na shoot kipindi cha kina Kaila, alikuwaga na shoot pia kipindi cha Hadija Mzee na Kaila, analalamika pale, anamwongelea Nasibu vibaya. Nilikuwa nimekaa nasikiliza, anasema he, kama mwenye kampuni wanamwongelea hivi, mimi Diva ya Rabi nikiwa sipo hapo atakuwa wananimaliza. Mimi I have nothing against Nasibu, nilikuwa nampenda, lakini wa means wa. Kama watu wake wanataka, I will attack back. Simple and plain. Acheni kuniongelea, fanyeni vipindi nyinyi. Wenzenu wanafanya vipindi vya maana, saa hizi wanatafuta ma content, wanaenda mitaani kuhoji watu huko. Mi nina elimu, nimesoma, mimi hamniingii kwa elimu nyie wote hapo. Ndo niongelea. Nina elimu yangu nimesoma. Nimesoma marketing, nafanya shughuli zangu za marketing ndo zinazoniingizia 90% hela. Kama mlikuwa mjui, nina kampuni yangu ya marketing, alafu mwenzenu nina share kwenye kampuni ya familia. So end of the month nikiishiwa kabisa, I'll go back home and they will give me what I want. Unaniongelea ndo wakupendwa na kucha. Mwanamke gani unaimba kwenye nyimbo asubuhi, mchana, jioni? Mchana, asubuhi, mchana, jioni, ujifanya uzungu na uzungu gani? Kwa taarifa yenu, I prefer a media that based na kuhudumia watu, kwa sababu media houses zinatakiwa kudeal na wananchi. Wananchi. Haiwezekani kipindi cha entertainment kinamdiscuss Diva kisa kaacha kazi anadai mishahara yake. Nyinyi mna kinahusu nini? Kwani mimi najua nishafa, yani ninajua where to go and where to get my rights. Sijakaa, sijatulia hapa. Na hela zangu nitalipwa. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaanza huko kwa mama yangu Samia Suluhu Hassan, rais wangu kipenzi ninavyompenda roho yangu. Tutaenda kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatatua matatizo ya wananchi. Hela zangu nitapata kwa sababu ni jasho langu, alafu nitaenda radio ninayoitaka mimi kwa sababu nina contract tatu mezani. Hela mara tatu ya nilikuwa nalipwa. Ushaelewa? Mimi siajiriwi na watu kwa sababu eti kutakuja matangazo, sijui kutakuja nini. Mimi najua naajiriwa na watu kama ni brand, navuta watu. Navuta watu. Nikisema hapo mnaongea sijui kuhusu Crown, Crown endi. Nikitaka kwenda Crown inaenda. Na nitaondoka na watu wangu wote watanifuata. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina taaluma, watu wanafuata ninacho deliver. Mimi nafanyaga kipindi mbona naongea tu mambo yangu au mambo ya mahusiano, mbona watu wanasikiliza? Nimekaa nimewahi kumuongelea mtu. Nikifanya interview mbona yule mtu naongea naye mambo yake na watu wanasikiliza na napata numbers. Si I mean I don't believe in numbers za kumuongelea mtu. Mmemwongelea juzi juzi Dulvani, mmembuli we mtoto wa watu, mmembuli, mmemdhalilisha. Ya Rabbi, natamani TCRA waanze kutilia macho vipindi vinavyoongelea watu na kuwadhalilisha. Mmemfedhesha mtu ambaye yuko very supportive, anawasupport asubuhi, mchana, jioni. Makikikiki, makikikiki. Mimi sina umri wa makiki sasa hivi. Kukaa kufanya kiki, yani mimi nimekaa na kufanya kiki. Nyinyi kama radio station, there's a lot of content. Wananchi wanataka kusikia nini? Hivi kweli mwananchi amekaa huko nyumbani anataka kusikia mambo ya Diva? Anataka kusikia Mina Ali yule anafanya vizuri na kipindi cha XXL, hawamuongelei entertainment. Vipindi vingine wanaongelea based on show inahusu nini, hawaongelei watu. Nyinyi kutwa kucha Diva, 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 mnanichokoza wenyewe. Fanyeni, andaeni content jamani, mnahitaji program manager wa shape kwamba tunatengeneza radio namba moja ya burudani Tanzania, tunaenda njia hii, na sio kuniongelea eti muongeze rating. Sasa nyinyi mkipata views au comments mnafaidika nini? Na bado hamko namba moja. Hamko namba moja kwa sababu hamfanyi human interest, hamfanyi vitu vinavyohusu human interest. Mnang'ang'ana na kumuongelea mtu mmoja, eti mnaongea kimafumbo. Mnamuongelea nani kimafumbo? Nani ajui hapo? Mmekazana siku mbili mfululizo, mmeishiwa content, producer wenu hawajui jinsi ya kutafuta habari au vipi? Tena mna producers very smart, wapambanaji wanaojua how, when, where. Lakini watu tu kwa sababu ya personal interest zao wao Diva, mimi mnaniweza kwa nyota, mimi hamniwezi. Mimi mwenzenu kwa nyota nayo na natamba nayo, ndio maana mnahangaika. Mbona watangazaji wengine wameacha kazi wote, hamjawataki, mnahangaika na mimi. Niliwaongelea wapi?
Mbona hamwataki wengine, mnahangaika na mimi? Hamna shughuli maalum. Diva, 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 unafiki, umbea, mnaungana kujikomentisha huko, ndio nini mnajichoresha? Kila mbe hapo ulipo unahitaji child support asubuhi, mchana, jioni, unalilia child support uishi. Upo nani ajui unalilia child support uishi? Unaweza kudai hela mitandaoni. Wale wanaosimama katikati ya barabara na waziri mkuu, mimi ninavyomkubali waziri mkuu, anasimamisha gari lake, anasikiliza matatizo ya wananchi wanalalamika mafao yao, na anatoa oda mafao yao yalipwe. Pale ni ofisini. This world is, we are in a digital era world, my dear. Everything can be or will be sorted accordingly. Mnafikiri mimi kama nyinyi sina akili? I don't kiss ass to live or to survive. Sawa. So fanyeni mambo yenu. Unadai watu hawana mna elimu gani hapo? Form 4 failures. Mpiteni kushoto, sitaki mazoea mimi. Yani hamna kupoa, hamna kupoa. Anatoa wapi hela? Ujue anatoa wapi hela? Watu wanakopa ndugu yangu, wanakopa huko kwenye maduka huko, wanapata sponsorship hivyo hivyo, kwamba jamani, mimi nitawaposti, nipeni nguo. Unatoa zaidi ya unachoingiza, unajua unaona akili. Si bora mimi mwanzo na biashara zangu, na Airbnb iko pale Mikocheni kwa siku $100. Upo, upo. Nina duka Masaki kwa na media yangu ya mtandao kusumbuana sumbuana, sitaki. Kwa mtu akiniongelea mwenyewe namuongelea. Yaani kwa ufupi hakuna kupoa. Kama mnataka kudhalilishana, tutadhalilishana, tutavuana nguo, simwogopi mtu yoyote. Yani niko tayari, yani niko tayari tena niko tayari. Nimegundua tenda wema uende zako. Watu wanajifanya, yani mtu unamtendea wema, unatendea watu wema, you love them, lakini ni hawa, yani chuki. Hamna mtu ataka kufanya sehemu kazi na chuki, fitna. Mbosso kaondoka katukanwa, sijui nani kaondoka katukanwa, sijui nani kaondoka katukanwa. Na mimi sasa ndo naanza kuwaelewa watu. Kipindi kile yule mkaka sijui anaitwa nani yule Lukamba analalamika, nilikuwa simuelewi. Sasa hivi ndo namuelewa. Kwani kama mliniona kero, kwani mlikuwa mnifukuzi mkaniacha nimeondoka mwenyewe? Kama nilikuwa siingizi sijui hela za sponsorship, mbona nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko nyinyi wa mchana na asubuhi na nyinyi wa mchana ndio mnaongelea nyinyi. Mbona nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko nyinyi hapo? Mimi ni brand. Watu wanafuata brand. Hao mnaona wananitukana, nikiwasha mic nikiongea wananisikiliza na wanapenda ninachofanya. Kwa sababu ile ni taaluma yangu. Radio inatakiwa ifanye mambo ya maana. Radio inatakiwa kuripoti mambo ya wananchi. Sikumbuki mara ya mwisho kwenda hata nyinyi kikundi kizima kwenda huko mtaani kuwauliza wananchi top 10 ya wasanii wanaowasikiliza ni wapi. Sikumbuki. Mmekalia hapo kuvaa mpendeze, njaa zimewashika, content ya hamna ni kuongelea watu. Wigi shingapi? Sijui miwani shingapi? Interview ambazo mimi mwenyewe ndo nimewafundisha ndo sasa hivi mnaiga, yani mnaniiga mpaka mnaniiga tena. Ubunifu hakuna. Nendeni mtaani huko. Hii mbona wakina Minaali wale Clouds wanafanya vizuri, wana engage, wanafanya engagement na audience husika. Nyinyi mchana mzima Diva, asubuhi Diva, he, mitandaoni Diva, eti wanaambiana wanaenda kucomment ili mfurahishe bosi. Bosi wenu ana roho nzuri kupitiliza, lakini I think amezungukwa na wrong people. Wrong people, watu ambao sio sahihi ndo wamemzunguka, ambao hawawezi kumwambia kwamba watu wako wanakosea. Kwa sababu nyinyi mtu hajawataki, hana time na nyinyi, kaondoka kivyake, kaamua mambo ketio, alichukua hela Shafi, sijui huyo nani, Shafi nani anaitwa? Shafi comedian. Mimi Shafi kanipa hela, maskini ya Mungu, mtoto watu hajanipa hela aina yoyote. Mi ndo wanawalipa hela waje for the interview. Na saa nyingine nawarudisha kwa upendo. Ndio maana wamekuja watu wengi maarufu waliokuja kucomment walisema ulipo tupo, kwa sababu walikuwa wakija kwenye interview, I treat them very nice. Mimi ningekuwa Diamond Platnumz right now, ningepangua huo uongozi wote, ningetoa huo uongozi wote kwa ajili ya kunusuru radio yangu for the 5 years to come, kwa sababu watu hawaangalii 5 years to come, wanaangalia likes, comments, 5 years to come. Kama sasa hivi tu mnamwongelea Diva, wakati wananchi wanataka kujua vitu vingi vinavyoendelea kupitia radio. Mmekaa hapo mnaniongelea mimi.